Leo nitakwenda kukufundisha vitu ambavyo ukivijua na kuvifanyia kazi, maisha yako yatabadilika. Na ninatamani sana kila mwanadamu ambaye anatamani kufanikiwa katika maisha yake aweze kuitazama video hii. Kama unampenda ndugu, rafiki na jamaa yako, ningependa uweze kumshirikisha katika video hii ili usiwe mchoyo wa maarifa, kwani maarifa haya utakapomsaidia ndugu, rafiki na jamaa yako, kwa hakika atakushukuru baadaye. Yapo mambo ya msingi ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuyajua kabla ya kuchelewa, kwani watu wengi wanapochelewa kuyajua mambo hayo huishi kwa majuto na kuishi kwa neno ningalijua, lakini kwa sababu muda hauwezi kurudi nyuma, hakuna ambaye hufanikiwa kuyarekebisha makosa hayo. Kabla sijakwenda kukwambia mambo ambayo naamini yatakwenda kubadilisha maisha yako, ninaomba nizungumze haya. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua video hii na ungetamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo matano ambayo ukiyajua na kuyafanyia kazi katika maisha yako, kwa hakika maisha yako yatabadilika. Namba 1, ninatamani kila mwanadamu aweze kujua kuwa wakati sahihi huwa hauji katika maisha ya mwanadamu, bali wakati sahihi huwa unaandaliwa na mwanadamu. Ninasubiri wakati sahihi ni moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikiwapoteza mamilioni ya wanadamu, kwani wanadamu wengi huendelea kukaa huku wakisubiri wakati sahihi uweze kufika ndipo wafanikiwe. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, hakuna mafanikio ambayo huja kwa bahati mbaya katika maisha ya mwanadamu. Mafanikio ya kweli huandaliwa. Wakati sahihi katika maisha yako hautakuja kamwe kama haujajiandaa, kwani wakati huandaliwa kwa jitihada zako mwenyewe. Kama unatamani kuwa moja kati ya wanadamu ambao watafanikiwa, hakikisha unakuwa na mipango thabiti ambayo unatamani kuitimiza kwenye maisha yako. Alafu hakikisha mipango hiyo haibaki kuwa mdomoni tu, bali iishi kwa kujituma katika shughuli mbalimbali, kwani utakapoweza kujituma utakuwa unafanya maandalizi ya wakati sahihi. Muombe Mwenyezi Mungu akupe hekima ya kujua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya katika maisha yako, kwani wapo baadhi ya watu ambao walimaliza muda wao wa kuishi katika ulimwengu huu huku wakiendelea kusubiri wakati sahihi. Ninakushauri anza kuutengeneza wakati sahihi kuanzia leo, kwa sababu kila wakati ni wakati sahihi, isipokuwa ni uzito wa wanadamu kufanya maamuzi. Ndiyo maana siku ya leo, baada tu ya kumaliza kusikiliza video hii, utakapofanya maamuzi ya kuianza safari yako ya mafanikio, amini usiamini, miaka 5 ijayo haitafanana na miaka 5 iliyopita. Ni kwa sababu umefanya maamuzi na ukamshirikisha Mwenyezi Mungu katika maamuzi yako ili akusimamie. Namba 2, fursa huwa haisubiriwi, bali fursa huwa inatengenezwa. Asilimia kubwa ya wanadamu waliosubiri fursa katika maisha yao walimaliza muda wao wa kuishi katika uso wa dunia bila ya kukutana na fursa. Moja kati ya siri za maisha ambazo natamani kila mwanadamu aweze kuzijua na kuzifanyia kazi, fursa ni moja kati ya mambo ambayo huwa yanatengenezwa na mwanadamu, jambo ambalo unatakiwa kulizingatia. Haijalishi wewe ni nani, umezaliwa katika familia gani, unaishi katika mtaa gani. Embu angalia mtaa ambao unaishi, binadamu wana changamoto gani. Utakapoona changamoto katika maisha ya wanadamu, hiyo ndiyo fursa. Hakikisha unatengeneza fursa kupitia changamoto za watu. Kwa mfano, kama wewe ni mwanadamu ambaye umebaini watu waliokuzunguka wana shida ya bidhaa fulani, alafu unajua ni sehemu gani bidhaa hizo zinapatikana, basi zifuate bidhaa hizo, utakuja kuwauzia kwa faida. Ama ukibaini jamii ya watu ambao unaishi nao wanatumia mkaa, nawe unajua ni sehemu gani mkaa unapatikana, hata kama haujui, fanya utafiti ujue ni sehemu gani ambayo unaweza kupata mkaa. Utakapowafikishia binadamu wa eneo hilo, utatengeneza fedha nyingi.
Siri ya maisha ambayo natamani uweze kuijua ni kuwa hakuna fursa ambayo itakukuta, bali wewe ndiye utakayetengeneza mazingira ya fursa. Ndiyo maana wanadamu walipogundua watu wanahitaji kuwasiliana hata wanapokuwa mbali, walitengeneza simu, na simu zikawa fursa ambayo imewatengenezea mamilioni mpaka hivi leo. Hata wewe pia tafakari jamii ambayo unaishi nayo inakabiliwa na changamoto gani. Kupitia changamoto hiyo unaweza ukatengeneza fursa ambayo kwa namna moja au nyingine itakuja kubadilisha maisha yako. Unakumbuka nilikwambia wale wenzangu na mimi ambao walizaliwa wakaanza kusubiri fursa zije kwenye maisha yao, walimaliza maisha yao ya kuishi katika uso wa dunia na hata siku moja hawakuwahi kukutana na fursa. Namba 3, ninatamani uweze kujua hakuna mwanadamu hata mmoja mwenye uchungu na malengo yako isipokuwa wewe. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, kila mwanadamu anayo malengo ambayo anatamani kuyatimiza katika maisha yake. Kwa bahati mbaya, wapo baadhi ya binadamu ambao wamewaachia ndugu, rafiki na jamaa zao jukumu la kuwatimizia malengo kwa sababu wanaamini huenda ndugu zao wana uchungu na malengo yao kuliko wao. Kama nawe ni moja kati ya wanadamu wanaowaza hivyo, umewaza vibaya sana, kwani katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, jukumu la kutimiza malengo yako lipo katika mikono yako. Hata baba yako mzazi au mama yako mzazi au yule mwanadamu ambaye anaonesha kukupenda na kukujali kuliko yeyote katika uso wa dunia hawezi kuja kukusaidia kutimiza malengo yako kwa sababu hana uchungu na malengo yako kama ambavyo wewe una uchungu. Hivyo hakikisha haupotezi muda kwa ajili ya kutimiza malengo ya watu wengine. Poteza muda kwa ajili ya kutimiza malengo yako, na unapofanya jambo lolote kwa ajili ya kutimiza malengo yako, tunaweza tukasema haupotezi muda kwa sababu unatimiza kusudi ambalo Mwenyezi Mungu aliliweka ndani yako. Namba 4, muda ni mali ambayo ukiipoteza hautaweza kuirudisha kamwe katika maisha yako. Vipo vitu mbalimbali vya thamani katika maisha ya mwanadamu, lakini moja kati ya mambo ambayo binadamu wengi wanayapuuza ni kuwa muda ni moja kati ya vitu vyenye thamani kubwa katika maisha ya mwanadamu, pengine kushinda asilimia kubwa ya vitu ambavyo watu wengi wanadhani vina thamani kubwa kwenye maisha yao. Vitu vingine unaweza ukavipoteza na ukaweza kuvirudisha kwenye maisha yako, lakini muda ni moja kati ya vitu vya thamani ambavyo vinapopotea kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu hawezi kuvirudisha nyuma. Ukifanya utafiti wako binafsi, ukaanza kuwauliza binadamu wengi wenye miaka 50 na kuendelea, ni kitu gani ambacho wanakijutia katika maisha yao, wengi wao watakwambia wanajutia kupoteza muda. Wanatamani muda uweze kurudi nyuma ili wakarekebisha makosa ambayo waliyafanya. Siri ambayo unatakiwa kuijua, muda mwingi ambao unaupoteza kwa kucheza kamari, muda mwingi ambao unaupoteza kwa kufanya vitu visivyokuwa na manufaa katika maisha yako, ipo siku inakuja utajilaumu, utajutia, utatamani muda uweze kurudi nyuma, lakini kamwe muda hauwezi kurudi nyuma. Ninakushauri, kwa sababu umezaliwa na unaishi katika uso wa dunia, anza kupambania malengo yako leo, haujachelewa. Haijalishi una miaka mingapi, utakapofanya maamuzi leo, ukaanza kupambania ndoto zako, haitatokea siku ukajutia, kwa sababu jitihada zako zitaendana na thamani ya vitu ambavyo umevifanya kwenye maisha yako. Namba 5, haijalishi wewe ni nani, una moyo mzuri wa kiwango gani, usikubali kufanya vitu ambavyo hauvipendi kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine. Moja kati ya makosa ambayo asilimia kubwa ya wanadamu wanayafanya katika maisha yao ni kuishi maisha yasiyokuwa yao ili waweze kuwaridhisha ama kuwafurahisha binadamu wengine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, chanzo cha kweli cha furaha yako ni wewe mwenyewe. Kama utakuwa unaumia kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine, hakuna mwingine anayeweza kuja na kukupa furaha ya kweli kwenye maisha yako. Hakikisha unafanya vitu ambavyo umeridhia, yani vitu vyenye manufaa vinavyokupa furaha, kwa sababu kama utamaliza muda wako wa kuishi katika uso wa dunia na haujawahi kufurahia maisha yako, siku ya kuondoka duniani utajutia sana.
Tafiti mbalimbali ziliwahi kufanyika binadamu wengi walipokaribia kufa au wale waliozeeka sana walipoulizwa ni vitu gani ambavyo wanavijutia kwenye maisha yao, wengi wao walisema wanajuta kuishi maisha ambayo hayakuwapa furaha. Yani wengi wao walionyesha walitumia muda mwingi kuishi duniani, kuishi maisha ambayo hayakuwa yao, yalikuwa ni maisha ya kuwaridhisha watu wengine. Na ndiyo maana ninatamani kukushauri kuwa chochote ambacho unatamani kukifanya katika ulimwengu wa leo, hebu kifanye bila kujali watu wengine watakuonaje, ili mradi tu hauvunji sheria, haumkosei Mwenyezi Mungu, lakini kitu hicho kinakupa furaha. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Tukutane tena katika video ijayo.